Maswala changizi na utovu wa nidhamu. Mtandao huu umeonekana kuwa wenye manufaa zaidi hasa kwa wanafunzi wabunifu, huku baadhi ya wazazi wakitupilia mbali dhana kuwa mtandao unawapotosha wana wao. Mwanahabari wetu Wanji Sostin ametangamana na baadhi ya wanafunzi ambao wanatumia mtandao kwa nafasi nzuri zaidi kukuza talanta zao.
Yes, it's been a good yes.
Katika kaunti ya Bungoma, mwanafunzi kwa jina Ethan Simiyu aliyejizolea alama ya 410 ameshangaza walimu na familia yake kwa kuwa mbunifu na kwa kutengeneza kifaa aina ya kreni. Na kama anavyosimulia Ethan, matumizi ya mtandao yalimupa msukumo wa kuwa mbunifu ili kuunda kifaa hiki.
Over the holiday, I made a project called a hydraulic arm. I watched a video on the internet, so I decided to make my own. So the materials I used were plywood, screws, tubes and syringes to make it.
Wazazi wake wanadokeza kuwa ubunifu huu ulianza utotoni akiwa na umri wa miaka 6 pale alipokuwa anafungua vifaa kama runinga na kufunga tena upya.
Ethan akiwa mdogo alikuwa anafanya vitu na unashangaa na vitu electronics, angeweza unganisha mawaya na mamotors na anaunda vitu paka unashangaa. Na hata sisi kama wazazi, mimi kama babake nimekuwa nikimuunga mkono because najua kwamba hii ni talanta ambayo najua inaweza kumpeleka mahala pa juu zaidi.
Teknolojia hii itasaidia wanafunzi wengi ili talanta zao ziweze kuonekana.
Lakini je, ni nini kinampa msukumo wa kuwa mbunifu?
I want to create solutions to the problems faced by people through software engineering.
Aidha, uvumbuzi wa teknolojia katika shule ni jambo ambalo linapaswa kupewa kipaumbele, huku mtaala wa umilisi CBC ukipigiwa upato kutokana na uvumbuzi wake Ethan.
Yeye hayuko CBC, lakini tunaweza kuona kwamba anafanya mambo yaliyo ya kushangaza akitumia principles za science and technology, na sisi tunashukuru kwa ajili ya hiyo. Ijapokuwa hakupata CBC, lakini kulingana na mambo ambayo anafanya, hiyo inatupa tumaini. Tuko na tumaini kwamba hii talanta yake itaendelea kuleta manufaa kwa ajili yake, na hata anaenda kupata destiny helpers kwa science and technology.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule ya Christ the King, shule ambayo mwanafunzi huyu alinoa makali, anadokeza kuwa Ethan ni kati ya wale bora watakaojiunga na shule za kitaifa.
We provide a holistic kind of environment to the child and learning. Apart from only teaching, we also go out to look for the talents of the children, and we tap them and we make it better or develop.
Ethan aliweza kupata nafasi ya kuendeleza masomo yake katika shule ya upili ya kibinafsi ya Light Academy, huku akiwa na matumaini kuwa ataweza kuendeleza ndoto yake ya kuwa mhandisi wa masuala ya kiteknolojia. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.